Mji wa Yiwu mashariki mwa China, ambao pia unajulikana kama kitovu cha bidhaa ndogo ndogo duniani, kimeshuhudia ongezeko la maagizo ya bidhaa za Carnival kutokana na kanivali zilizofutwa ama kupunguzwa ukubwa wakati wa janga la COVID-19 kurejea sehemu mbalimbali duniani.
Vinyago vya Yiwu, nywele za bandia na vipodozi maalum kwa ajili ya kanivali ya Brazil tayari vimewasili Rio de Janeiro na kuwafurahisha watu katika sikukuu hiyo. Watengenezaji mjini Yiwu wenye uelewa mpana wa biashara wameandaa akiba kubwa na kabuni bidhaa mpya kwa kanivali zinazorejea. Kwa mujibu wa kampuni kubwa ya biashara mtandaoni ya Alibaba, baadhi ya viwanda vimetuma ndege maalum karibu 8 kutoka China kwenda Brazil kila wiki ili kuhakikisha bidhaa zinawasili kwa wakati. Inachukua siku 15 tu kwa bidhaa kutoka kwenye viwanda nchini China na kuwasili katika miji mikubwa 355 nchini Brazil. Wakati huo huo, viwanda katika mji wa Yiwu viko tayari kuzalisha bidhaa za sherehe kwa ajili ya kanivali na sikukuu nyingine zitakazosherehekewa nchini Marekani na nchi za Ulaya katika nusu ya pili ya mwaka 2023. Katika kiwanda kinachoendeshwa na mtengeneza midoli wa huko, mashine zinafanya kazi usiku na mchana kutengeneza mavazi na mahitaji mengine kwa ajili ya sikukuu ya Halloween. Wafanyakazi katika kiwanda hicho wanasema uzalishaji utamalizika ndani ya mwezi mmoja na nusu na bidhaa zilizotengenezwa zitawasili kwa wateja nchini Uhispania baada ya safari ya siku 40. Idadi ya bidhaa za Halloween zilizotengenezwa na kiwanda hicho, ikiwemo taa za maboga na barakoa, zitafikia 100,000. Kawaida, kiwanda hicho kinakamilisha maagizo yote katikati ya mwezi Agosti kwa wateja wake wa Marekani na Ulaya ili waweze kuweka bidhaa kwenye rafu kabla ya muda. Lakini msimu wa uzalishaji mwaka huu unatarajiwa kuendelea mpaka mwezi Septemba ama Oktoba kwa kuwa wateja wanaweka maagizo ya ziada. Wafanyabiashara wengi mjini Yiwu pia wanahifadhi bidhaa nyingi ili kutimiza maagizo yanayoongezeka. Biashara imerejea tena katika kitovu cha bidhaa ndogo ndogo cha Yiwu, mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China. Wakati wafanyabiashara wa kigeni wanarejea kazini baada ya wiki moja ya mapumziko ya sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa China iliyomalizika Januari 27. Marekebisho yaliyofanywa kutokana na sera ya kudhibiti na kukinga COVID-19 nchini China tangu mwezi Septemba mwaka jana yameshuhudia kuongezeka kwa idadi ya wafanyabiashara wa kimataifa katika mji huo kwa mara nyingine tena. Kwa mujibu wa takwimu za idara ya uhamiaji ya China, kuna zaidi ya wafanyabiashara wa kudumu 10,000 wa kigeni mjini Yiwu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 20 ikilinganishwa na mwezi